Sufuria inafunuliwa, kaka anashuhudia kichwa cha mtoto mchanga. Mtume, kaka anatetemeka. Dada yuko serious, anapakua anaweka kwenye sahani, anapakua miguu. Kaka anaona, wewe huyu si mtoto huyo. Dada yuko serious, anapakua miguu ya binadamu, mikono na viungo vingine, nadhani mnavijua, mta comment hapo. Yaani unaambiwa mtoto kabararuliwa mchanga kama kuku vile, kidali pembeni, sijui miguu pembeni, utumbo pembeni, ndio hivyo. Kaka anastuka. Ambia hicho kitu gani? Anaambia inabidi tule. Mimi naye tushakuwa wapenzi. Chakula changu inabidi ule na mimi chakula chako nitakula. Leo nimejisikia fahari sana kula chakula ninachokipenda na mwanaume ninayempenda. Elewa? Bahati anasema mimi siwezi. Siwezi, mimi siwezi, sijafikia hatua ya kula vitu kama hivyo. Dada anambia basi kunywa hata kinywaji changu. Kaka anakataa, anasema mimi siwezi kunywa. Dada badala ya kuona anagomewa, aliangua bonge la kicheko. Naambia kaka anakuambia kile kicheko chake kadri anavyocheka chumba kizima kinatetemeka. Na kilichomshtua akasema mbona wengine hawaamki? Ina maana akaona kabisa ile tatizo liko chumbani kwangu tu. Wanakuambia kulitetemeka kama tetemeko la ardhi, kulikuwa kuna tingishika kabisa hivi, unasema nyumba hii inang'oka ya watu. Napata kesi. Basi kaka watu akawa anazidi kupata hofu, anaogopa, anaona jamani, balaa gani? Mtu ananipenda baada tuanze vitu taratibu taratibu, lakini ndo mitihani kama hii. Kaka anasema mimi siwezi kula. Kaka analia, dada akimwangalia yule mkaka ile hofu ya kunini, akaambia basi sawa. Akampa hela, nenda kale hotelini. Nenda katafute sehemu ukale. Kaka akasema sawa, anyway, bora hivyo. Kaka anatoka mwili ukiwa yani unaona yani kwamba unajiona kama umekonda. Kaka unaambiwa anatembea. Kafika pale nje kwao uwanjani pale, anasema ama mimi huyu mimi nimtoroke huyu. Ghafla anasikia mtu kama yani kama mtu kaeka mdomo hapa. Anamwambia sasa wewe jichanganye. Toroka. Ndio utakapoona. Sio unanielewa? Kaka alijikuta analopoka, sitoroki. Afa akaongeza mwendo. Moja kwa moja mgawani. Kafika kwa mama muuza. Mama, niwekee chakula. Sawa, unakula nini? Walija mchuzi mo. Unajua hizo ni kauli za kwenye nini, kwenye migahawa. Yaani walija ni wali nini wa jero na mchuzi mo, yani mchuzi wa moto. Unaelewa? Yaani hiyo kauli na kama hata mteja analipia yeye labda shilingi 2000, wewe unalipia jelo, ina maana asijue kwamba mbona mimi nimenunua kiasi fulani afu huyu kapewa jelo, kumbe kuna uwezekano wa kula jelo kama unafukuza. Hizo register za naniliu. Waliosoma tunaelewana, register za nini? Za mtaani, za hotelini. Basi huwezi amini. Kapakuliwa chakula, kaka anakula na stress. Mpaka yule mama akamgundua, akamwambia Bahati, mbona wewe leo kama uko sawa? Ah, niko sawa. Niko sawa. Kaka anafikiria, anatamani ile hela aliyopewa anunue chakula cha bei ambayo ya ile hela aliyopewa, lakini akifikiria anasema mimi hizi zitanitokea puani. Yaani huyu anaonekana hata ile hela yake nikiitumia huyu itanizuru. Aka jelo langu tu hili. Akala kaka, watu wanakula. Mama watu wanamwangalia anasema huyu mkaka yuko sawa. Basi 4 minutes all out. Basi huwezi amini yule mdada, yule mkaka kamaliza kula, kaondoka zake. Ameondoka zake, anarudi zake nyumbani. Pie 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 pie. Fika pale mwenyewe kapokelewa. Dada huyo kampokea. Jamani, oh, nilikumisi. Nilikumisi mume wangu. Bahati ana furaha. Sawa tu. Nimerudi. Hayo mtu kama unalazimishwa, sio mtu kulazimishwa. Basi unaambiwa dada alikaa na kimitego, alikuwa na mtandio, unaambiwa mlaini. Hey! Akaanza kumvuta vuta mwenzake.
Mara kamshika kwida, mara kamshika pampado. Mara yani unajua vile Bahati akajikuta kama anaama feelings. Dada anamwambia sasa inabidi tuingie sehemu yetu ya starehe. Sehemu yetu ya starehe wapi? Kwenye jeneza, mume wangu. Mama, umo? Naomba, nakuomba, jiachie, usijali. Usijali, hakuna kaka akiangalia lile jeneza, mbona kama sije tukafa, tukajikuta tuko kule wote, huko wanapoishi wao. Dada anamwambia usijali, nakupenda. Kambembeleza paka akajikuta nyinyi mapenzi yana nguvu. Kaka tayari hapo. Zile 11 zinasoma he. Asiwezi amini, akaingia kwenye jeneza. Kaka anakuambia sijawahi kupata mapenzi kama hayo. Nilipewa mapenzi mpaka nikahisi we, mbona kama nataka kucheua ubongo. Kaka alimegewa, nakwambia nilimegewa staili zote. Na kifo cha mende. Mama breki pumbo. Mama nchomole kwa madani. Mama ifinyie. Mama bibi kagoma kwenda mjini. Yaani kaka unaambiwa kila staili alipewa. Sijui unaelewa? Basi uwezi amini. Yule mkaka alipofika pale ameshamaliza ile. Kaka anasema asante, asante kaka. Unaambiwa hofu ikamtoka, nakwambia nilikuwa siogopi tena. Nilimromance yule dada wakati natoka naenda kazini ndo namuaga bye, yani naenda kazini. Nilimpiga maromance, madenda, manini manini, nishajiachia kwamba huyu wangu bwana, vitu kama hivi mimi nitavipata wapi? Mwajuma Ndala ndefu anipi, huyu Fatuma Minyonyo sina. Akamwambia anaondoka zake. Anatoka tu. Anakutana na Mameli pale uwanjani anafagia. Bahati, niambie Mameli, sasa hizi salama. Hivi we Bahati, vipi kwanza? Ulizika salama? Nilizika bwana, niliogopa kuwastua, nilitoka na jeneza saa 10 usiku. Nikabidi nifanyaje? Nipeleke na nilio kule mortuary. Ah, basi sawa, sio mbaya. Ila Bahati wewe mtoto mbaya sana. Wewe Bahati wa kuoa bila siku tuambia. Bahati nimeoa. Amna. Wewe sema kweli. Sisi tunamwona tu mtu hapa anatoka toka, tunasikia miguno miguno, si unajua nyumba za Uswahilini. Basi Bahati akabidi asema amna bwana, usijali. Ikifika hivyo tutaambizana. Basi. Akasema haiwezekani, akatupa mfagio. Lazima nikamsalimie mkwe wangu. Yaani mkwe wangu awepo hapa, mimi msiniambie Bahati. Wewe kama mwanangu mie kama dada yako. Kwa nini sasa tusiambiane? Dada yule anaondoka, anataka kwenda kuingia mule ndani. Bahati anaangalia mchezo, mamangu. Mimi nimemwambia nimezika. Jeneza lile nishalitumia. Anaenda kule ndani kufanya nini? Bahati anatamani kumsimamisha. Bahati anasema bwana huyu naye na kelele, mwache kimkute kilichomkuta mimi. Ambiwa dada kaenda kafungua mlango kazama ndani. Mtume Rasuli. Nyie. Sasa sikilizeni. Ili mimi niiweke hii ya pili. Unapoona hii story, share, like, comment. Yani unaposhare mimi naleta chap chap. Nikiona yani mimi mradi tu ninavyoona watu mna share naleta chap chap. Ni nyinyi kujituma.